Nakupa wiki hii moja.
Wanafunzi
Nataka nikirudi hapa nikute madarasa yana saruji, yamewekewa tiles. Nenda kakae na mkuu wako wa shule. Vifungu viko pale halmashauri.
sawa.
Shida yenu nyinyi, ukiletewa capitation grant hamtumii kutengeneza vitu vinavyotakiwa kutengenezwa. Mtaniambia kifungu capitation, mkuu wa shule yuko wapi?
Samahani, naomba niongee kidogo.
Hayupo. Huwezi kuongea, mimi ndo mwenye pesa.
Tuna wanafunzi 400.
400 nimetoka kwenye shule ina wanafunzi 700. Unaniambia 400 hapa?
Ni wachache, kwa hiyo ina maana hela inayokuja sio
Hiyo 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 hiyo.
sawa.
Hata ukiletewa shilingi 60,000, mifuko mingapi ya simenti? Kwenda kutengeneza pale mpaka msubiri RAS. Acheni hizo. Kuna capitation grant inaletwa kwa mwaka mzima. Unachukua fungu fulani, unasema safari hii hapa hakuna kununua chaki wala nini, unanunua mifuko ya simenti, unatengeneza sakafu, halafu hayo mengine yanaenda. Mlishawahi kuomba hivyo?
Niko kule kwa ajili ya watoto ndio.
Naombwa saruji ya kutengeneza madarasa.
Yes. Ni kweli.
Ehe.
Madarasa yamebomoka sana.
Capitation grant mnafanyia nini?
Yaani mara nyingi kwa ajili ya vifungu haitoshi.
Nani amekudanganya? Wewe bwana, halafu unabakia kutaka kudandia nani simenti yangu, sitoi. Kakae na wakuu wako wa shule wote, angalieni ile capitation grant yenu.
Sawa.
Kamwambia afisa elimu wako jinsi alivyowasaidia watu wa Nkonko, akusaidieni na nyinyi kutengeneza hivi vitu.
Sawa, tutatekeleza.
Hakuna mana inayoshuka, mana ilishaondoka na Musa. Sawa?
Sawa.
Nyinyi ndio wa kuambia hawa watu. Sasa mimi naombwa cement, mimi naitoa wapi? Forget about it.
Hamna shida.
One week narudi hapa.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Nikute darasa au nikuchangie? Sema nikuchangie.
Mchangie mko.
Ah, anza wewe. Anza wewe, unachanga shilingi ngapi? Hapa hakuna maana itakayoshuka. Hapa kazi ni yetu. Watoto wanaosoma ni wa kwetu. Mkisubiri sisi waajiriwa, inakula kwenu. Sasa hapa mjifunge. Tujifunge. Mimi nitawaleteeni simenti mifuko hii mitano. Na kama ni mtu tu, sio RAS, kwa huruma tu.